Nimesikia nikadhani wakati nilikuja wandugu na watata alikuwa nadhani ni mimi peke yangu niko na shida, na kumbe niko na shida, watu iko na shida mingi tena, lakini mimi ni maajabu watu,
Umejua wewe hauna shida. Umejua kuna watu wana shida kubwa kukushinda.
lakini niko na shida. Kama niko na watoto na umewacha wewe peke yako, sasa hapana saa na yote, yote.
Uko na watoto saba, umewasomesha mpaka wengine wameenda ng'ambo kukimbia na wakashinda.
Na anashindwa, ako na pesa. Hata ukiona pasta utashtuka, ukiona watoto yangu utaamini.
Eh?
Mungu tu, nimevaa tu Mungu, hii ni damu ya Kristo unavalisha mimi, lakini niko na shida, lakini mimi naita Mungu. Lakini leo nimekanyaga hapa, nimeshukuru sababu ilikuwa hata sijui hapa.
Nani alikuelezea?
Kijana iko kijana hapa alileta huyo kijana ilikuwa na sawa kama watu watoto.
Ubarikiwe.
Sasa akakumbuka mimi, sasa anaita mimi koko.
Oh.
Eh,
Oh, yule mzee.
sasa mimi naitwa kijana sababu sasa nimeshukuru,
Yule mzee anakuanga na imani sana. Alikulipia fare. Unajua analetanga watu bila kuwalipia fare.
nimeshukuru. Hata wakati nilikaa hapo chini nikaona nitapona, nitapona. Hata wakati umesema ati pesa iko nje, yangu iko nje kushinda ya watu wengine kabisa.
Ukapona kuliko wote hapa.
Yangu iko nje pesa mingi sana, 300,000 ukiniona mimi nilikuwa ni mfanya biashara, lakini nimeanguka usiku silali na nazunguka tu kwa nyumba, nikilala leo hapa, kesho naenda pandio, hata nalala kwa kiketi, mara ingine mara ingine napendua kichwa kwa kitanda aone huko nyuma.
300,000. Leo nalala kwa kiti, kesho nalala chini.
Hiyo ni maajabu,
Oh, saa zingine ulali kwa kitanda juu, unalala nyuma mahali miguu iko.
hiyo ni maajabu. Saa zingine hata nataka enda choo kulala kwa choo, naona mimi iko hivi, eh?
Eh? Na umejenga?
Eh?
Umejenga kwako.
Kujenga imejengwa, lakini na hiyo nyumba sasa imekuwa sumu kwa mimi, ile inaua watu, hiyo nyumba yangu, lakini ni kali sana, eh?
Hiyo nyumba yako imekuwa sumu.
Sikia wa mama vile nimeongea hivi, mimi ni Mungu tu nanisaidia, lakini leo nimeingia kwa Mungu mwenyewe,
Lakini umesema umelea watoto. Umeona hapa ni kwa Mungu mwenyewe.
nimeingia naonanga tu kwa TV na sijui mpaka nikasema kama ningekuwa nimesoma haki ningeenda pale
Makueni.
hapo, lakini sasa nasema nitapotea sababu sijui kusoma, eh?
Unaweza potea. Siwaambie mtu akupeleke.
Naweza potea, lakini choo nakakucha akanieleza, nikamwambia mkono, naona hii mkono naniuma ndugu, hata sisiki kitu, tunaona ni black. Angalia hiyo mkono yangu mbili, kani ni black, ukiona basi.
Nimeona. Hii.
Sasa hii ndo anauma, silale. Watu ile imekufa ananikujia usiku mpaka nimeshindwa, hata wale sijui anakuja
Na anakuja anasema amekufa. Hao watu wanakuja kwako usiku wamekufa wote.
watoto,
Wako.
watoto, eh.
Wanakuja kama wanakuambia nini?
Na ninaota kwa wale kwa maiti ile ametupa zamani,
Wanakuja, hawa ndio marafiki zako sasa.
Hata imeshindwa
Lakini huyu si Mungu aponye huyu mama. Anasema kumbe amejua hana shida. Ameangalia ule mzee, ukasema ule mzee ndiye ako na shida zaidi.
sana sana. Yule mzee iko na sita, nilikuwa nadhani niko na sita, lakini hakuna yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimehurumia huyo mzee sana, hata roho anahurumia mpaka nimesema, wo Mungu wetu, toeni juu kwa roho yetu, baki nyama haisi ndani,
Tujue chuma tuweke roho. Roho chuma itoke, ibaki nyama, Mungu aishi ndani. Huyo mama Mungu ambariki. Lakini nataka nikuombee sababu naona unaumwa na mwili, mifupa, magoti.
alafu mgongo nauma.
Na mgongo.
Presha niko naye, nimechanganyikiwa sana kichwa.
Pressure uko nayo?
Sasa sijui kama presha inapanda, fahamu na napotea.
Eh?
Maana hata natafuta mwiko ati nisonge ugali, na kumbe iko kwa mkono, natembea mpaka nikaenda kwa jirani, unisaidie mwiko, na niko kwa mkono. Sikia kweli wandugu na wadada, sikia watoto yangu kweli. Sasa hiyo
Yaani unatafuta mwiko uende uchonge ugali, unatafuta kwa nyumba inakosa, unaenda kwa jirani kumuomba mwiko na kumbe uko nayo kwa mkono.
na niko naye Hiyo ni maajabu.
Umesikia vile mapepo inafanya? Na unajua
Na ni shida tu ya watoto imenisumbua mpaka hata akili inapotea.
sasa hiyo inafanywa na wale watu wanavuta bangi.
Ya pili,
Umesikia hiyo? Eti unasema unatafuta mwiko kwa nyumba mzima usonge ugali na umewekelea maji na maji imechemka, unataka kuchonga ugali, sasa mwiko inapotea.
na mwiko hakuna, iko kwa mkono na hakuna kabisa. Hiyo ni maajabu. Siku tena ya pili,
Siku ya pili.
sasa hii kitu nikipigia mtoto simu mpaka nimesema sipigi, wacha tu nikae. Kama ni mgonjwa kabisa, ile ninaenda tu kabisa mpaka nikaongezea mimi dawa kuweka kwa kilimi ndani. Mpaka nimesema si dawa, nikamwambia John, si dawa ataniua John, hata Mungu amefanya uzuri ukuje. Nitaenda dawa gani? John akasema kuja tuende kwa kanisa ya Ezekiel. Hadi sikusikia, sikulala usiku, na ukiona mimi na sijasikia usingizi.
Kwa nini?
Sikulala. Nataka lala, nasema John ataniwacha. Sababu nataka nipone. Na mimi nasemanga sitaki nikufe kama bado iko hivi. Nataka nitambaa. Unajua mmeshaona ule natambaa. Nataka hiyo. Sitaki nikufe. Sitaki nikufe. Sitaki mpaka Mungu peke yake anipeleke.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Imani hawezi.
Na sitakufa. Sitakufa.
Vile umekuja hapa,
Vile nimekanyaga hapa, sitakufa. Kwa nini mtoto? Na nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa silale, ikilala nasikia mwili, hata watoto naweka tu moto maji, na ajui mimi nitakuja na unga ama sitakuja. Alafu nakataa mimi. Mungu kweli na alinipea mimi.
watoto wako
Na alipea mimi mtoto huyo anaitwa Joseph Mutari. Ananipea mimi. Alafu mimi nateseka. Siwezi. Nimeenda kwa Ezekiel, mimi najua yeye atapiga, apige simu peke yake.
atapiga simu tena. Amen. Amen. Lakini nataka nikuombee upone. Sio mama, tumwombee apone kwa jina la Yesu. Naishi maisha mazuri. Sijui anaishi na nani? Anaishi na nani? Sasa unaishi peke yako sasa.
Naishi na mzee. Mimi niko na mzee.
Bado mko pamoja.
Bado tuko na mimi naombea yeye hata tukae na yeye mpaka tunatambaa na yeye. Na nilioleka safari moja, hakuoleka safari mbili. Moja tu. Moja. Na sikuenda kwa mtu kulala na kuna kakua bibi. Alikuja kuomba kwetu. Na saa hii nikiteseka nalia, lakini silii kama nimekuja kusimama hapa.
Kama huwezi lia tena. Si huyu mama Mungu amkumbuke. Nitamwombea uponyaji, halafu nitabaki na yeye niongee na yeye. Ndio nimpe Sasa haulimi shamba yako?
Na shamba yangu. Na Nalima na nini mkono na kuisha. Ona
Na mgongo. Hata kuchuna mboga huwezi.
Sita.
Ni shida. Hakuna kuchuna mboga na mboga umepanda. Hata ulimi tena shamba umeacha hivyo.
Nikienda choo nalimia mimi, napandia mimi.
Kama ni kuvuna anakusaidia kuvuna.
Na niko na mtoto ya kunisaidia kazi, nimetafuta mtoto ya kunisaidia.
Sasa nataka nikuombee urudi kwa kazi yako. Si tuombe urudi uweze kulima shamba yako na kupanda na kupandia.
Kulima shamba, nataka kulima na kuona kazi yangu na kukaa nyumba yangu kabisa. Hapana mwambia mtu, hapana tafuta mtu, lakini nitatafuta mtu sababu yuko mwenye hana pesa, nani atasaidia? Mimi nitasaidia. Anipate pesa, anipate pesa.
Lakini sasa uwe sawa. Kama ni kuchuna mboga uchune wewe mwenyewe.
Nichune peke yangu.
Kama ni ugali unapika wewe mwenyewe.
Napika peke yangu.
Lakini hizo kazi zingine uwapee wafanye.
Sababu najua wakati hata nikimwambia mimi maneno yangu nikimwambia nyinyi tu atakuwa saa moja. Hata wakati nilianza kuandika mail, mtoto akunisaidia kukula ukali, kuteremka kwanza ni sita, sababu sijui ya mtu ingine, najua yangu ile natengeneza peke yangu.
Minutes.
Sasa nimefundishwa tu mpaka mara nasema haja tu, namwambia sijui ipige chapati leo, kupika chapati mbaya, nafanya nini? Kupika mchele naweka maji mingi, nafanya
Wewe msichana
Sasa nashindwa, nasema sitaki kupigia kelele.
anakupikia chapati mbaya,
Nasema tu sitaki kupiga kelele, wacha tu ninyamaze.
wacha ukule hivyo.
Na naweza hata kuchemsha mayai na kukula tu na kukaa, kuna shida. Lakini sipigi kelele, hiyo ni mzuri kwa mimi, sipige kelele.
Ni sawa, ni sawa. Kama mtendakazi wako unampenda, mwinulie mkono, mwambie kupitia madhabahu magonjwa yote, simama tu hapo, mwambie magonjwa yote yapone kwa jina la Yesu. Mwambie magonjwa ya pressure, magonjwa yote inapigana na mwili wako, maumivu kwa mgongo, maumivu kwa miguu, maumivu kwa mwili wote, kupitia hii madhabahu pokea uponyaji. Mwambie pokea uponyaji. Mwambie kwa jina la Yesu, kupitia hii madhabahu upone mwili, upone mifupa, upone damu, upone mishipa, upone roho, upone mawazo, kila sehemu ya mwili wako ipokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Asante my daughter. Kupitia madhabahu mama upone, Mungu akuponye mwili, akuponye mifupa. Alafu utabaki tuongee na wewe, sawa?